Ebana, mechi ya nusu fainali ya pili ya kombe la CRDB Bank baina ya Simba Sport Club na Singida Black Stars imeisha kwa Simba kutokota, kugongwa, kufungwa, kunyongwa, kila neno utalitumia hapa, lakini Simba amefungwa goli 3-1, visivyo kawaida kwa watu wengi hawakutegemea hichi kingetokea, lakini leo Simba amesimama, kafungwa goli za harari kabisa, yani goli tatu na mpira mwingi kachezewa. Goli la kwanza kwa upande wa Singida Black Stars lilifungwa na Jonathan Sowah, yule yule ambaye amekuwa mwiba mchungu sana kwenye ligi yetu toka ajiunge na Singida Black Stars. Sasa hivi ana nusu msimu tu, ana magoli 12 kwenye ligi, lakini leo kawaua Simba, mara baada ya kuwakosa mchezo uliopita ambao pia ulikuwa na malalamiko kibao, watu wakidai kulikuwa na penalty 2 mpaka 3 ambazo Simba walikuwa wamebebwa na refari Hery Sasii, lakini leo katikati alikuwa anachezesha Ahmed Arajiga ambaye alikuwa wote tunajua ubora wake na alichokifanya leo hakuna ambaye anaweza akakataa. Ni refari ambaye ana viwango vikubwa sana na ndio maana hata FIFA wanamwamini anachezesha mechi zao. Ni refari ambayo hateteleki. So leo Simba wamejaribu kufanya kila namna ili kuweza kukwepa hichi kikombe cha acid, lakini leo wamekunywa hicho kikombe cha sulfuric acid wakanyongwa kwa goli 3. Wakati goli la kwanza likifungwa na Jonathan Sowah, goli la pili likafungwa na Keyekeh, goli zuri sana ambapo yalikuwa ni makosa ya golikipa wa Simba ambaye ni Kamagi, golikipa namba 2 wa klabu ya Simba, baada ya kutoka Kamara aliingia yeye ambaye wote tunamjua ni dogo huyu ambaye amekaa benchi sana toka Kamara ameingia, sasa akaingia kuchukua nafasi yake. Yalikuwa ni makosa ambapo beki wao wa Simba Che Malone Fondoh alimrudishia mpira ambao haukuwa na pressure yoyote, lakini visivyo bahati golikipa aliudribo parefu sana, kitu ambacho kilifanya akaenda kabuguziwa na Jonathan Sowah na goli likafungwa na Keyekeh. Ni goli la kama mita 10 hivi mpaka 15 ambalo sentimita 10 mpaka 15 ambalo lilifungwa na Keyekeh. Ni goli zuri sana kwa sababu pale alipofungia inahitaji umakini mkubwa sana na uwe ni mtu ambaye una vipimo ambavyo vinaweza vikafaa mpaka ukafunga goli lile. Lakini goli la tatu limekuja kufungwa na huyo huyo Keyekeh, Emmanuel Keyekeh ambaye alipiga faulo, bonge la faulo, ilikuwa ni faulo imechezwa dead ball, lakini alichapa ilienda moja kwa moja kambani na mechi ikaenda kwa Simba 3-0 mpaka pale ambapo Simba walikuja kupata goli lao dakika ya 70 plus kupitia kwa mshambuliaji wao au nambari 10 wao kiungo mchezeshaji ambaye ni Jean Charles Ahoua ambaye pia alifunga kwa faulo ambayo ilifanywa na wachezaji wa Singida na Simba kupata faulo na ikawa ndo Simba kupata goli na mechi ikaisha hivyo kwa Simba kufungwa goli 3-1. Kwa maana gani sasa hapo? Kwa hapo sasa wanaenda kukutana Dar es Salaam Young Africans ambaye alipita kwa kumfunga JKT Tanzania, anaenda kukutana na Singida Black Stars kwenye mechi ya fainali ambayo itachezwa baada ya ligi hii kuisha. Sasa mjadala umekuwa ni mkubwa sana kwamba inaonekana mnyama kama kakwepa dhahama hivi, ni kama mnyama kakimbia. Sasa watu wanasema sasa tunajua aliyekimbia mechi ya tarehe 8 ni nani, maana leo hii Yanga wameenda fainali wakimsubiria yeye apite ili wakutane naye, maana Yanga wao wanaamini mechi ya ligi haipo, wao hawaitambui na hawaijui, kwa hiyo hawawezi kucheza, na wamesisitiza kabisa mpaka kuchapisha mabango, lakini mpaka kuprinti t-shirt ambazo zimeandikwa hatuchezi ng'o. So how they are serious. So hiyo iliwapa nguvu kwamba sisi sasa kama wanajua sisi tuliwaogopa, ngoja sasa twende fainali ya CRDB Bank Federation Cup tuone sasa ni nani alikimbia. Na leo ilikuwa inasubiriwa mechi hiyo, huku watu wengi wakiamini Simba ndiye ambaye ataenda kukutana na Yanga, lakini unfortunately bwana Simba amelala yo, amelala yo. Yani Simba amekufa, amekufa, amenyongwa vikali sana kwa goli 3 za uhalali kabisa.
Simba katika mechi nzima kama ulifuatilia hii mechi utaona walikuwa wanajaribu kucheza na refa mara nyingi sana. Unakuta faulu ikitokea ambayo ni ya kawaida tu, ambayo ni slight contact, lakini wao unakuta wamesimama wanaongea na refa, bwana unaona hiki, lakini refa alikuwa yupo imara na kuambia twende tuendelee, na mechi ikawa hivyo. Na mimi natamani sana wangepatikana hata marefali hata watatu tu wa kiwango cha Arajiga, na hii ligi yetu ingekuwa mbali sana. Haya madudu ambayo yanatokea sasa hivi watu wanayalalamikia, mimi naamini yasingekuwepo. Huyu ni refa wa viwango vya FIFA kweli kweli, na beji ya FIFA ambayo anaivaa naamini inastahili kuwa mabegani kwake, maana anachokifanya ni kikubwa. Lakini hawa marefari wengine mimi naona kabisa hawawezi hata kufuata nyayo za mkongwe Arajiga. So kile kinachotokea ni lawama, lakini pia kuzibeba timu. Arajiga huyu huyu ni kocha kama wao, na mshahara anaolipwa ndo ule ule ambao wanalipwa na wao, lakini yeye anaamua kusimamia kwenye kanuni na sheria 17 za mpira ndio ambazo zinamfanya aendelee kuaminika na kuwa bora kila siku. So mi naamini kama kuna refari mwingine ambaye anaweza kafuata nyayo za Arajiga, basi ligi yetu inaweza ikafika mbali mbali sana. Ni refari ambaye anajua anachokifanya, si kwamba tu anachezesha, lakini anajua, na ndio maana hata mchezaji akifanya faulu ambayo ni ya kadi, uoni akienda kuongea ongea, ni mara moja tu anatoa kadi na anaendelea na kazi zake ambazo zimemleta pale uwanjani. Sio kama refa unaenda unaanza kuonya kuongea, no. Kama ni straight kadi unatakiwa utoe kadi, lakini kama pia ni straight red card, toa red card kama ni kosa ambalo linastahili hiyo adhabu. Lakini marefali wengi wamekuwa ni wana tempers kubwa sana kiasi ambacho kinakuja kuharibu ligi, lakini pia kinaharibu reputation yao wao wenyewe, kwamba inaonekana kama wanakula rushwa au wana ushabiki na hizi timu. Na kama unataka kujua kwamba Arajiga ni refari wa viwango vya juu, hapo nyuma ilizungumzwaga sana kwamba huyu refari ni shabiki wa klabu ya Yanga, lakini wote mliona kilichotokea mechi ambayo Yanga walicheza na Azam, ambayo Yanga alikufa goli moja, goli la Gibril Sillah, yeye ndo alichezesha mechi hiyo ambayo iliisha kwa beki kitasa wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia Baka, kutolewa kwa kadi nyekundu mara baada ya kufanya kosa la kumshika mshambuliaji wa Azam ambaye kipindi hicho ni Sadun alishikwa, lakini baadaye ikaonekana yeye ndo last defender, so basi what next ni straight red card na alitoa. Lakini pia watu wanasema yeye ndo shabiki wa hiyo timu, lakini bado alimpa kadi nyekundu na Yanga akafa kwa goli moja. So lazima usimamie kwenye weredi, kwenye unapofanya kazi yako, haijalishi una ushabiki au kuna chochote ambacho kinaendelea kati yako wewe na hiyo timu unayochezesha, lakini ukiwa kwenye mchezo lazima usimamie weredi ambao ndo unatakiwa, na hiki ndo ambacho watu wengi tunampongeza Arajiga kwa sababu yeye sio mtu wa kuteteleka, yeye sio mtu wa kuingiza mapenzi kwenye kuchezesha mechi ambayo inataka maamuzi, kwa sababu ukikosea kidogo usikae ujue kwamba labda umeumiza tu timu ambayo inacheza uwanjani, lakini uko umeumiza mechi nzima, lakini pia umewaumiza watu wengi sana ambao ni mashabiki wa hiyo timu kwa sababu tu ya makosa madogo au makosa ambayo ni ya kitoto sana, ni ya kitoto kabisa. So mimi nampongeza Arajiga kwa hapa alipofikia, lakini pia nawapa pole sana mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kwa kile ambacho kimewatokea. Ni kweli hili ni pigo na ni kubwa sana, kwa sababu mpaka sasa wameshadondosha asilimia 80 mpaka sasa hivi ya makombe ambayo wanagombania. Walikuwa kwenye CAF Confederation Cup wakiwa wanaamini wanaenda kubeba, wameshindwa. Kombe limeenda kwa Berkane. Wamerudi huku mechi waliocheza juzi ya ligi kuu ambayo pia ilikuwa inawapeleka kugombania kombe ambalo mtani wake anaongoza juu pointi moja, walishinda, lakini pia ilikuwa na mazabe mazabe mengi sana. Wamekuja huku ambako pia ni kombe ambalo wengi walikuwa wanategemea wakienda kucheza na mtani huenda anaweza kabahatika akashinda akachukua, bado ametolewa. Sasa sijajua kwa hapa mpaka hapa mashabiki ni kipi watajivunia pale ambapo watakuwa wanatambiana na mashabiki watani wao. Sijui ni kipi ambacho watajivunia, kwa sababu mpaka sasa lile ambalo lilisemwa kwamba Simba sipoangalia anaweza akakosa makombe yote ndo linalotokea sasa hivi.
Pole sana mashabiki wa Simba, lakini ndo michezo. So kikubwa ijengeni timu yenu, naamini mtakuja tu kufanikiwa msimu ujao, kwa sababu wachezaji wenu watakuwa wameshajuana vizuri, mnaweza mkauanza vizuri. Lakini Yanga wenyewe wanaonekana wako serious kweli kweli na hiki ambacho wanakifanya. So lazima muwe makini hata mnaposajili, lazima usajili wachezaji ambao wana experience, wanaweza kufanya maamuzi muda wowote, sio tu kwa sababu unasajili watoto kukasajili watoto, lakini mwisho wa siku inaweza ikaja kukukosti. So kongole Singida Black Stars kwa kwenda fainali, mwende mkacheze na Dar es Salaam Young Africans ili tupate bingwa ambaye ni halali.